Mara wakati wa siasa au hata nyakati za misukosuko inayoathiri amani nchini, watoto ndio huathirika sana. Na sasa jamii nzima inakumbushwa kutekeleza jukumu la kuwahakikishia watoto haki zao.
Ni wajibu wetu kama wazazi, watu wakubwa ama Wakenya kusaidia kulinda watoto. Watoto ndio ambao watasaidia Kenya ya kesho. Hata nimeshangaa sijaona wanasiasa hapa. Hawajui kwamba miaka 5, miaka 6, miaka 10 ijayo hawa ambao ni watoto watakuwa wapiga kura.
Kila mtu katika jamii ako na jukumu la kushiriki katika kuhakikisha haki za watoto hazijakiukwa, kuanzia serikali, wazazi, walimu na walinzi wa watoto wachanga. Na iwapo basi mmoja wa washikadau atalegea katika kutunza watoto, basi maisha ya watoto hawa yataathirika.
Watoto ndio msingi wa taifa lolote. Tukiwadhulumu sasa hivi, hatutakuwa na watu wazima wa kutenda kazi katika idara zetu na watu wazima ambao wataendelesha shughuli za uchumi wa nchi yetu.
Msimamizi wa idara ya watoto katika kaunti ya Kakamega anawahimiza wazazi kulinda watoto wao kutokana na kutumika na wanasiasa, wakionywa kwamba watoto hawapaswi kuhusika katika mikutano yoyote ya kisiasa.
Tukiingia katika msimu huu wa kura, idara ya watoto, Directorate of Children Services, imetoa kijitabu ambapo kunazo mikakati kabambe ambazo twahitajika kuzingatia kuwalinda watoto wetu. Kumbuka kwamba mtoto si mpiga kura, hana kura. Kwa hivyo tusilangue watoto wetu kwa kuwatraffic kutoka sehemu fulani kuwapeleka kwenye rallies kuongeza idadi ya namba ya watu ambao wako kwenye rallies. Hao watoto hawana kura. Tuwaheshimu, tuwawache watoto wao watoto na tusiwatumie.
Vilevile wazazi na walinzi wa watoto wamehimizwa kufunza watoto mambo yatakayowasaidia kuokoa maisha yao iwapo watakuwa katika hatari, kama vile kuwafunza nambari za simu za jamaa wa karibu kusaidia iwapo mtoto atatoweka. Mtoto pia anapaswa kutambulishwa majina kamili ya wazazi au jamaa walinzi wake, na vilevile majina ya wanakoishi na afisi za serikali zilizo karibu na makwao. Serikali kupitia maafisa wa watoto inahusisha jamii katika kuhakikisha usalama wa watoto. Na wakati wa kuadhimishwa kwa siku dhidi ya utekaji nyara wa watoto mwaka huu wa 2022, jamii imehimizwa kutambua fika kwamba watoto ndio uti wa mgongo wa mataifa, kwani ndio viongozi na wakuza uchumi wa kesho.
Tunazidi kuhamasisha jamii ya kwamba hii child trafficking hata hapa kwetu iko. Mtoto kumtoa hapa umpeleke kijiji kingine kwenda kufanya kazi, tayari hiyo ni child trafficking. Hapa Kakamega zile forms ambazo ziko sana za human trafficking, zile mbinu za watu wanatumia za human trafficking ama kudhalalisha watoto ni child marriage. Maana pia child marriage utakuta mtoto mdogo anachukuliwa akiambiwa anaenda kufanya kazi mahali, kumbe hivyo ameenda akaozeshwa. So tayari hiyo ni child trafficking.
Maovu kama vile ndoa za watoto wachanga na mimba za mapema yanaaminika kutekelezwa na jamaa wa karibu wa watoto katika jamii, na hivyo basi, iwapo jamii itahusika vikamilifu, maovu haya yatakabiliwa kabla maisha ya watoto hayajaathirika. Damaris Kitavi, Undugu TV.